Mwanamke mmoja huko jijini Atlanta nchini Marekani anaitwa Bea Lewis ametrend sana mtandaoni sasa nchini Nigeria baada ya kufunguka kwamba alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na bilionea Afrika Nigeria Aliko Dangote. Sasa Bea Lewis ambaye anajihusisha na biashara ya mgahawa, kupitia Instagram aliweka picha akiwa na bilionea huyo na kuandika, na by the way hii ni post ambayo aliweka siku tatu hivi zilizopita, siku ya kusherehekea mwaka mpya. Picha ya kwanza kabisa inaonekana akiwa na Dangote akiwa amemshikilia shavuni hivi, unajua zile pose kabisa za mtu na mpenzi wake. Ameweka vitu vingi by the way, picha akiwa na Dangote, alafu kuna picha nyingine inaonyesha kama mfano wa mawasiliano fulani, how it works, imeandikwa hivyo. Alafu kuna sehemu zingine inaonyesha karatasi ya mambo ya finance na vitu kama hivyo. Kuna picha nyingine yuko zile selfie, mirror selfie, yupo bafuni. Alafu kuna picha nyingine ya Dangote akiwa ameangalia kamera hivi. Alafu nyingine ni ya mchoro ramani ya restaurant. Alafu kuna screenshot ya conversation yake na yeye Dangote, ilikuwa ni Oktoba 19, sijui ni mwaka gani, hope itakuwa ni mwaka jana. Katika hiyo conversation anamshukuru tu kwa vitu fulani fulani. Alafu kwenye nyingine yuko gym, alafu nyingine ameonyesha chakula ambacho ni cha mavegan hawa wasiokula nyama, alafu nyingine ni kama ndani ya nyumba hivi. Sasa hizo picha zina maana kwa sababu ameeleza pia kuhusiana na hiyo kupitia Instagram. Sasa ameandika, katika mwaka wangu wa 33 nilikuwa na uhusiano na mtu mweusi tajiri zaidi duniani. Aliuvunja moyo wangu katika vipande 1000. Nilijifunza mengi kutoka kwake kuliko kwa mtu yeyote niliyewahi kukutana naye. Kuwasiliana na bilionea kila siku kuna kufanya uione dunia tofauti na mwanzo wako mnyenyekevu kwenye Liberty City. Nimekuwa mtu wa kujipanga zaidi na hatimaye naweza kujiondoa kwenye kazi za kila siku za jikoni. Nilijifunza mapenzi bila vikwazo. Hakuna cha milele. Niligundua mradi wa mgahawa wa nusu dola milioni 1 ulikuwa ni uwekezaji mbaya. Nilinunua nyumba mbili, nilianza kufanya mazoezi mara kwa mara, nikawa vegan. Ndio maana kwenye hizo picha pia kuna hizo vyakula vya mavegan na kuna sehemu yuko gym. Sasa ameelezea hapo. Na anaendelea kusema, nilipata mkusanyiko wa hisa zenye faida. Alibadilisha mtazamo wangu kuhusu nidhamu ya kazi na uvumilivu. Pindi mtazamo wangu ulipobadilika, ulimwengu ulinipeleka kwa watu walioninyanyua na kuniongezea utajiri wangu kiakili na kifedha. Akamalizia kwa kusema, to 2021 and powerful encounters. Hashtag Aliko Dangote na hashtag zingine. Kwa hiyo Bea Lewis amesema kwamba Aliko Dangote aliuvunja moyo wake katika vipisi 1000. Kwa hiyo alimuumiza kimapenzi, lakini pamoja na hivyo amejifunza vitu vingi sana kutoka kwa bilionea huyu, na ndio maana anasema sasa hivi ana properties, nyumba mbili, na vile vile biashara yake inafanya vizuri, amewekeza katika hisa na vitu kama hivyo. Sasa hii posti ya Bea Lewis imepata likes 26.5, lakini pia comments zaidi ya 7140. Wa Nigeria nimeona mpaka mastaa wa Nigeria wamecomment hapa wengi sana kwenye picha ama katika posti hii ya Bea Lewis. Kwa hiyo nchini Nigeria hii story ina trend sana kwa sababu huyu imebainika kwamba alikuwa ni side chick, ni mpenzi wake wa nje. Lakini kwa historia sasa inaonyesha kwamba Dangote yuko huru kujichanganya na mwanamke yote ampendaye kwa sababu hana mke. Historia yake inaonyesha kwamba Dangote alioa kwa mara ya kwanza ilikuwa mwaka 1977. Kipindi hicho alikuwa na miaka 20 tu, na akaoa kwa mara ya kwanza. Mke wake alichaguliwa na wazazi wake. Hii ilitokana na masuala ya kimila, na huyo mke wake alikuwa anaitwa Zainab. Ndoa yao haikudumu sana, lakini waliweza kupata watoto wawili wa kike, Maria pamoja na Halima. Ikaenda hivyo, ndoa yake ya pili ilikuwa ni yeye na Maria Muhammad Rufai. Hiyo ndoa yao ilikufa mwaka 2017, na yeye na mke wake wa pili walifanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike ambaye anaitwa Fatma. Baadaye Dangote alikuja kuwasili kuadopt kijana wa kiume ambaye naye ni mtoto wake anahesabika kama mwanaye. Kwa hiyo kwa ujumla Dangote ana watoto wa kuzaa watatu ambao wote ni wanawake, alafu na huyo wa kuasili ambaye ni wa kiume. Sasa kwa sababu hiyo ni wazi kabisa kwamba Dangote anaweza kujiachia na mwanamke yeyote, na ndio maana hata Bea Lewis ameandika hivi kwa sababu ni kawaida, kwa sababu Dangote Ni single man, anaweza kuwa na mtu yoyote. Lakini huyu Bea Lewis sio kwamba ni mwanamke labda mdangaji au nini, ana biashara yake vile vile, ni tajiri kabisa yani, kwa sababu anamiliki mgahawa na ni mtu mzito yani kwa maana ya biashara. Kwa hiyo sio mtu ama sio mwanamke tu ambaye labda wabata na kujiachia, na biashara zake, na amejifunza mengi zaidi kama alivyosema kupitia uhusiano wake na Aliko Dangote. Well, ndo hivyo, mabilionea pia na wao wanahitaji kustarehe na kuwa na visu. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.